Kuna video clip ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi inamuonesha msanii Alikiba ambaye hapo jana katika usiku wa tuzo za Trace aliweza kutimua vumbi yeye na timu yake na kuonekana kwamba kama kulikuwa kuna shida na kususia performance ambayo ilibidi aifanye. Ikumbuke tu msanii Alikiba alikuwa moja kati ya wasanii ambao walitangazwa na katika pages mbalimbali za Trace kwamba atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wataperform kwenye jukwaa hilo la Trace Music ambalo limefanyika The Mora pale Zanzibar. Lakini cha kushangaza wasanii wote kama Diamond, Jux, Nandy, Zuchu wote walikuwepo kwenye usiku wa tuzo hizo, na mpaka usiku mwingi performances zinaendelea, Alikiba alionekana kutoka nje na msafara wake na kuwasha magari na kuondoka. Na msafara wenyewe ulikuwa ni gari aina ya Toyota Alphard nyingi nyingi ambazo zile ziko kule Zanzibar ambazo zimeandikwa private hire. Kwa hiyo pia watu wamecomment kwamba amekuwa na thamani ndogo sana, kwa sababu haiwezekani msanii mkubwa kama yule awe na msafara tu wenye Alphard na nini na vitu vingine kama hivyo, kwamba inaonekana kama hakujipanga. Na hili linaonekana kwamba Isha Diamond kuweza kubeba magari yake yote, msafara wake wote wa magari ametia kwenye boti, amepeleka Zanzibar na anatamba huko Zanzibar na msafara wake. So haijajulikana changamoto ni nini hasa iliyomfanya Alikiba kukimbia katika tuzo hizo, maana ni kukimbia kwa sababu umeshakuja Zanzibar, umetoa tiketi za ndege kama ni boti na nini, umebeba madansa, umebeba timu yako nzima, crew yako nzima kuweza kufanyia ma DJ na nini, kuweza kufanya show yako. So wewe unakuja unakimbia dakika za mwisho, yani hata tuseme usiku performances zilikuwa zishaanza kabisa na hakuwa na sababu yoyote ya kuonekana kwamba kulikuwa kuna kitu ambacho kinabidi wawe na agreement ndani ya usiku ule, kwa sababu huwezi ukasema unakuwa na agreement wakati ratiba ya show imeshaanza na nini. Agreement huwa zinafanyika mwanzoni kabisa. So wewe unahisi ni kitu gani ambacho Trace wamemkera? Lakini taarifa zaidi kukujia NTV.